Malawi wamefanya uchaguzi wa kumpata rais wa taifa hilo, huku kwa sasa kinachosubiriwa ni tume ya uchaguzi ya Malawi kutangaza rais. Na jana waliitisha mkutano na waandishi wa habari kwa lengo la kufanya hivyo, lakini baadaye maamuzi yakabadilishwa. Kile ambacho kinasubiriwa huenda leo majira ya saa 8 majibu au matokeo yakatolewa na tume ya uchaguzi ya Malawi kuhusiana na mshindi wa kiti hicho ama nafasi hiyo kwa mwaka huu 2025. Tutafahamu mengi ambayo yanajiri. Tutaungana na Ephraim Mkali Banda, mwandishi wa habari kutoka kule Malawi, pale ambapo mambo yatakuwa sawa. Lakini hapa studioni tunao Deus Kibamba, Mwalimu Kibamba, mchambuzi wa masuala ya siasa. Tunaendelea kufahamu na kujifunza mengi kuhusiana na taifa hilo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana Mwalimu Kibamba.
Nakushukuruni sana.
Kama majirani, miongoni mwa majirani wa Malawi, ni muhimu kufahamu na kuendelea kujifunza pia kutokana na kile ambacho kinaendelea. Tulizungumza mengi, lakini maendeleo ya kile ambacho kinajiri kwa sasa, kwanza unayaonaje katika mchakato huu wa uchaguzi?
Yanatia matumaini katika nchi zingine mpaka kufikia hivi leo ingekuwa tayari matairi yameanza kuchomwa, vurugu hapa na pale, lakini sio kwa Malawi. Na mtu anaweza kauliza kwa nini bado wametulia? Sababu yake ni moja tu. Kuna msingi wa kikatiba, msingi wa kisheria unaoweka ukomo kwa tume ya uchaguzi kutangaza matokeo. Kwa hivyo ingekuwa ni nchi ambayo haina ukomo, ungeona sasa wananchi wameanza kukata tamaa. Lakini unajua katika sheria kuna principles, kuna misingi fulani fulani ambayo inaweza ikaepusha nchi kwenye fujo kabisa kabisa. Msingi kwa mfano wa ukomo wa kipindi cha uongozi, ukiwa kama ilivyo Malawi. Malawi ni kwamba mtu mmoja, Malawi mmoja hawezi kushika nafasi ya urais kwa zaidi ya vipindi viwili vilivyoongozana. Sasa hapa mnielewe kidogo, vilivyoongozana, kwamba ushike miaka 5 kipindi cha kwanza, alafu tena uunganishe ushike kipindi kingine, alafu uanze kutafuta cha tatu. Hairuhusiwi. Kwa hivyo watu wakiona labda unafanya ndivyo sivyo, hauwafurahishi sana, wanaweza kukuvumilia wakasema huyu jamaa lakini si muda wake utaisha. Lakini kama hakuna matumaini hayo ya kwamba muda wako utaisha, kama ilivyo kwa Uganda hivi leo. Uganda muda hautaisha, yani ni mpaka Baba Mungu wa mbinguni atakapoamua, au yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais aamue kwamba sasa nimechoka.
Uganda.
Lakini Uganda, lakini Malawi kuna ukomo, lakini ukomo mwingine
Na mzee ametangaza kwamba atawania tena.
anawania tayari, kashaanza. Na kuna watu mmekuwa mkisema labda ni mzee amezeeka. Juzi nimemuona kwenye mkutano wa kampeni, alipofika alikuja akiwa anakimbia.
Kuonyesha kwamba bana yaliyomo yamo.
Anakimbia kuonyesha kwamba mnafanya mchezo na jenerali wa jeshi nyinyi. Ya, lakini kwa Malawi ukomo huo upo. Lakini lingine ni huo ukomo ambao ndio inahusu sana mazungumzo ya leo, ukomo wa tume kutangaza matokeo. Na nimekuwa nikisema, mnajua kwa nini tunalinganisha linganisha? Kwa sababu tunaangalia Malawi ili tujifunze kwa ajili ya nchi zingine, sio jamani, Afrika. Sasa nimekuwa nikisema kwamba hapa kwetu sheria ya uchaguzi imejaa lugha inayosema kama tume itakavyoona inafaa. Kama tume, matokeo ya uchaguzi yatatangazwa kama tume itakavyoona inafaa. Sasa hiyo lugha hiyo ingekuwa iko Malawi, pangekuwa pameanza tifutifu, kwa sababu watu wangekuwa wanasema tume sasa inatangaza lini? Wanajibiwa kwamba kama tume itakavyoona inafaa.
Sasa
Lakini kwa Malawi ni kwamba leo ni siku ya mwisho, Jumatano leo tarehe 24 mwezi Septemba, piga ua, iwe mvua au jua, lazima watangaze matokeo.
yeah, lazima mshindi atangazwe.
Nimeshangazwa jana kwamba tumeambiwa kwamba matokeo sasa yanaenda kutangazwa, halafu mkutano ukaitishwa na wakafika, halafu wakaondoka. Kwa hivyo
Kuna duru zinaeleza kwamba hali ya kiusalama kidogo ilikuwa haiko sawa sawa, na hata ilionekana kwamba kuna tishio hilo baada ya wagombea hawa wawili, wafuasi wao kila mmoja yeye anatangaza kwamba ameshinda.
Sasa hilo ndio upungufu kidogo, upungufu mkubwa kwa kweli, nisiseme kidogo. Malawi kama ilivyo Tanzania, kama ilivyo nchi karibu zote hizi, inakatazwa kisheria kwa mgombea yeyote kujitangaza. Kwa sababu hapo ndipo viashiria vya fujo huwa vinaanzia hapo. Ukweli ni kwamba dalili zinaonyesha. Dalili zinaonyesha, na dalili sisi tunapoangalia uchaguzi, naona hata waangalizi wa uchaguzi wenzangu ambao wako kule Malawi wanasema yani kila dalili, kama huwa tunazungumzia moshi mweupe, moshi mweupe umeshaonekana upande fulani, kwa sababu
Upande gani?
mpishano upande wa rais mstaafu kura zenyewe ambazo zimehesabiwa na kuhakikiwa, maana kura kuhesabu kumekamilika. Lakini uhakiki, tume inasema wanahakiki, na hilo ni jambo zuri. Kwa sababu kama watu wameleta tu matokeo, unajua tume katika ngazi ile ya juu sio iliyohesabu matokeo yote.
Ndio.
Sasa matokeo yaliyopokewa yanahakikiwa, na mimi hilo jambo nalipongeza, kuweza kusema ni kweli hizi kura zilizoandikwa hapa ndio zilizopatikana kituoni. Wana namna nyingi za kuhakiki. Lakini sasa shida ni kwamba tunachokiona ni kwamba uhakiki ule unatakiwa hatimaye ukamilike, kwa sababu leo ni lazima watangaze matokeo. Na kuhusu ulinzi, ukweli ni kwamba jana kulionekana ulinzi umeimarishwa kwa macho ya nyama, haya macho yetu tulikuwa tunaona ulinzi umeimarishwa, kwa sababu Malawi si kawaida sana kuona mapolisi na askari wanaoonekana wengine wasio katika mavazi ya kiaskari.
Ndio.
Si rahisi sana kuona wamerundikana sehemu na wamezingira eneo fulani, lakini jana ilionekana hiyo. Ila sasa leo tuone. Maana yake ni kwamba upande wa Profesa Peter Arthur Mutharika unaonekana uko zaidi ya asilimia 66 kwa kura zilizokuwa zimekwisha hakikiwa.
Zimekwisha hesabiwa.
66 ukilinganisha na rais wa sasa ndugu Chakwera ambaye alikuwa kwenye 20 na kitu. Asilimia 66 au hata tuseme 60 kwa 20 na kitu, ukizingatia kuna wagombea wengine nao wanachota chota kidogo kidogo, sijui kitatokea nini. Mpaka tulikuwa tunaambiwa Dedza na pembezoni mwa mji wa Lilongwe ndiko Rais Chakwera alikuwa anategemea kuweza kuzoa kura nyingi, lakini mimi kwa hesabu zangu, unajua Malawi sio nchi ya watu wengi hivyo, kwa hivyo hata zizolewe hizo, hata angezoa zote katika maeneo hayo anayoyategemea, bado sidhani kama atamfikia Chakwera, atamfikia Mutharika.
Yeah. Aha. Mchakato mzima tumeshuhudia. Malawi ni nchi ndogo, ni nchi maskini, miongoni mwa nchi 10 maskini zaidi Afrika.
Ndio.
Lakini demokrasia yao inashangaza. Ni kama nchi ambayo tayari ishapiga hatua kubwa sana. Tunashuhudia kura zinapigwa, thamani ya kura inaonekana, wananchi wanaamua. Mwaka 2019 walimtoa rais Peter Mutharika.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi manake kama watamrudisha tena, manake wameamua kumrudisha. Inaonekana wananchi wa Malawi wana nguvu ya maamuzi kuhusu viongozi wanaowataka.
Ndio. Na kama nadhani ni mfumo wenyewe nao umeruhusu hayo.
Hii inatokana na nini?
Mfumo wa usimamizi wa uchaguzi wa Malawi kwa kweli umeimarishwa sana. Niliwahi kuwanongoneza hapa kwamba tume ya uchaguzi inavyoundwa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais, lakini rais haruhusiwi kuteua mtu yeyote. Tume ya utumishi wa mahakama inaitwa Judicial Service Commission ya Malawi, yenyewe ndiyo inayopendekeza jina moja. Jina moja. Katika nchi zingine hizi nilizotembelea huwa yanapendekezwa majina labda matatu, alafu mheshimiwa rais anachagua moja. Malawi Judicial Service Commission inapendekeza jina ambalo Mheshimiwa Rais ni lazima aliteue. Sasa na katika katiba yao nimeona wanasema Judicial Service Commission itampendekeza mtu huyo ambaye ataenda kuwa mwenyekiti wa tume kwa niaba yake. Yani ni kana kwamba kama sheria inasema hivyo, maana yake ni kana kwamba inaaminika kwamba tume ya utumishi wa mahakama inaendelea kuhakiki na kuhakikisha kwamba mtu huyu waliyempeleka hatatenda vinginevyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, makamishna wa tume ya uchaguzi inaitwa MEC Malawi. Hawa sheria inaelekeza kwamba wasizidi watu 6, na watu hawa wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini kwa consultation, si consultation mnahitaje kwa, unajua consultation sio kitu kidogo, kwa mashauriano. Lazima washauriane na wakubaliane na vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni. Mnaiona hii ilivyo? Yani hapo manake umeuliza hii inatokana na nini sasa?
Yeah.
Kwamba wananchi wanachoamua basi tume inawaruhusu maamuzi hayo ndio ya prevail, ndio yatawale, yatamalaki. Kwa hivyo hayo mambo mawili yanaifanya tume ya uchaguzi kwa kweli, kwa uzoefu wangu, tume ya uchaguzi ya Malawi imekuwa ni tume ambayo inataka wa maamuzi ya wananchi wa Malawi ndio yatangazwe kama yalivyo. Na mimi nina matumaini makubwa kwamba rekodi hiyo hawataivunja kwa sababu wamefanya hivyo miaka mingi, na sioni mwanamama huyu mwana binti wa mwanasiasa Tembo zamani kwamba atataka kwa mara ya kwanza yeye ndio avuruge utaratibu. Sioni hiyo dalili. Lakini pia upande mwingine wa Malawi, pamoja na umaskini wao, ni watu ambao wanajali sana siasa. Unajua kuna nchi ni maskini, umaskini unaweza kuwa chanzo cha kudharau siasa au umaskini ukawa chanzo cha kukuhamasisha uweze kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo Malawi ninavyowaona kwa kutazama tu misururu yao wakati wa kupiga kura, wa Malawi huwa hawaingii kituoni saa 12 asubuhi. Misururu huwa inaanza saa 9. Saa 9 ukienda saa 9:30 Alfajiri.
Saa 9 alfajiri.
Ukienda saa 9:30 utakuwa mtu wa 100 na kitu kituoni. Kwa hivyo hii inakuonyesha, unaweza kuona jinsi ambavyo watu kwa kweli wamejitokeza. Sisi hapa kwetu kuna uchaguzi fulani mwaka jana wa serikali za mitaa, ulikuwa huwezi kuona idadi hii. Ulikuwa unaona mtu anakuja mmoja, baadaye wale wasimamizi wa uchaguzi wanasizia kidogo, baadaye ndio anakuja mtu mwingine. Lakini nadhani hii na Afrika ya Kusini, Malawi na Afrika ya Kusini na Zambia ni nchi ambazo kwa kweli ni mfano wa kuigwa.
Kuna kitu kinaitwa voters apathy, yani ni kama kukata tamaa kwamba unaona hata nikienda kupiga kura haisaidii chochote.
kukata tamaa kwa wapiga kura,
Na hii imekumba nchi nyingi sana za Afrika. Ushahidi ni kwamba katika chaguzi nyingi zinazofanyika Nigeria tumeshuhudia, hapa kwetu Tanzania tumeshuhudia kwenye uchaguzi uliopita zaidi ya nusu ya watu hawakwenda kupiga kura. Na katika mataifa mengine pia tumeshuhudia hilo. Lakini kwa nchi kama Malawi tunaona kidogo appetite, yani ile hamu ya watu kwenda kupiga kura iko juu.
ipo
Kwa nini?
Mfumo, imani kwamba nikienda kupiga kura nikampigia Hilda, ndio kura hii itabaki kwa Hilda, haitahamishwa. Hili mnadhani ni jambo dogo, lakini imani, watu wakianza kupoteza imani kwamba nikimpigia fulani kura hii inaweza ikahamishwa ikaenda kwa mtu mwingine, hiyo ni mojawapo. Lakini yako mambo mengine. Mambo mengine ni kwamba wa Malawi kwa mujibu wa sheria ni kwamba wanayo sababu ya kuiamini tume. Kama ambavyo hivi nimekueleza, tume ndio msimamizi, tume ndio refa. Kwa hivyo kama anaaminika kwa kweli. Mnajua tatizo kubwa sana kwenye suala hili la uchaguzi huwa ni watu kuamini kwamba kura walioipiga italeta mabadiliko walioyataka. Italeta mabadiliko walioyataka. Profesa Lipumba aliwahi kusimulia mara nyingi sana kwamba katika eneo fulani watu wake wagombea hata wao wenyewe kura walizozipiga hatimaye ilivyohesabiwa walipata kura 0. Yani wewe umepiga katika kituo kile kile halafu umeibuka Umekosa, umeshindwa kwa sifuri. Sasa unajiuliza, ina maana mimi mwenyewe ile kura
Ile ya kwangu imeenda wapi?
Hata ile kura uliopiga.
yangu imeenda wapi? Sasa kama haya ni kweli, kama hayo maelezo yake ni kweli, manake wakati mwingine wanasiasa wao wanaongea kutufurahisha na kukazia, kutia msisitizo kwenye hoja fulani. Kama hiyo ni kweli, basi inaweza kuwa inachangia kwenye watu kukata tamaa. Malawi, kama utaratibu utaenda kama hivi ulivyoenda miaka mingine. Mimi nimetazama uchaguzi wa 2014, 2019 nikiwa Malawi, nikiwa Lilongwe. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo sina sababu ya kuamini kwamba mwaka huu hali itaenda tofauti. Lakini kingine ambacho pia kinawatia imani watu ni mfumo wa sheria na katiba katika Malawi, kwamba endapo kura yangu niliyoipiga itapelekwa kwa mtu mwingine, nina uwezo wa kwenda mahakamani. Naweza kwenda mahakamani kwenda kusema, jamani, mimi kura yangu nilimpigia fulani, mbona huyo fulani hajapata kura hata moja? Naomba nijue ile kura yangu mimi, tupekue, turudishe, tumwage sanduku la kura, tuone hiyo kura. Na unaweza kufanya hivyo kule Malawi kwa ngazi ya udiwani, kwa ngazi ya ubunge, kwa ngazi ya urais. Katika nchi zingine kama hii ya kwetu Tanzania, ni marufuku matokeo yakishatangazwa ya urais kwenda kulalamika mahala popote kisheria. Kwa sababu hiyo basi, unacheka kana kwamba unaona nasisitiza sana. Kwa hivyo kwa Malawi hivi leo mimi naweza nikakwambia kabisa kitakachofuatia matokeo yatakapotangazwa, kwa jinsi ambavyo kila mmoja anaamini ameshinda, ninaamini wanakwenda mahakamani.
Naam, Kibaba.
Na hata uchaguzi wa mwaka 2019 ulikuwa ruled out na mahakama.
Walikwenda mahakamani.
Yeah.
Kwa hivyo walikwenda mahakamani, na wakati ule ikaonekana walalamikaji, mahakama iliwaunga mkono kwamba kulikuwa kuna mapungufu mengi
Naam.
Sasa.
sana.
Katika mwendelezo wa hilo tuungane na Ephraim Kalibanda, habari za hapo Malawi, na karibu sana. Pengine utujuze kwanza kuhusiana na taarifa hizi za jana. Tume ya uchaguzi Malawi ilitangaza kwamba itatoa matokeo ya uchaguzi kwa rais, lakini baadaye wakaahirisha. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli kabisa kusema kwamba hapo jana tume ya uchaguzi ilijipinga kwamba inaweza kutangaza matokeo ya urais, lakini ndani ya muda tukaona tume hiyo ya uchaguzi ikija kupitia msemaji wake Sangwani Mwafulirwa kusema kwamba tume ya uchaguzi ime kwanza kutangaza matokeo na imepanga kutangaza matokeo hayo leo jioni. Ikumbuke kuwa wenzangu kwamba mimi ni mwandishi wa habari kwenye masuala ya masuala ya usalama, lakini tulipofanya upekuzi zaidi tukabaini au tulibaini kusema kwamba tume ilifanya hilo kutokana na kwamba ilikuwa usiku na ya masuala ya kiusalama ya security issues ilikuwa kama ni shida sana. Sasa leo hivi mchana tunatarajia kusema kwamba tume ya uchaguzi inakwenda kutangaza nani ambaye ni mshindi, kwa sababu ndani ya siku 8 ambazo tume hii inatakiwa itangaze mshindi zinakwisha leo hii.
Hali ikoje bila shaka huko Lilongwe, hasa kwa subira hiyo kwa wananchi na katika maeneo mengine pia juu ya ucheleweshaji huo?
Hali ni shwari kabisa, hali iko vizuri kabisa, hali ni vizuri kabisa tofauti na siku kama tatu nne zilizopita hizo ambapo tuliona kwamba chama tawala cha Malawi kupitia mgombea mwenza kilikuwa kinaitisha mikutano ya waandishi habari mara kwa mara kwa mara mara kwa mara, ambacho kabisa. Na kwa lingine ambalo inatakiwa watu wajue ni kwamba kwa hapo jana Lazarus Chakwera ambayo ni rais kwa sasa, naweza tu nikasema ambaye ni rais akaenda mahakamani kwa hapo jana kwenda kutaka kutoa inayoitwa injunction au katazo la kusema kwamba tume ya uchaguzi isitoe matokeo imeshinda, lakini mahakama hapa nchini Malawi ilitupilia mbali hizo hoja na kusema kwamba ni kutaka tu kuipotezea muda mahakama, kitendo ambacho inaonekana imekuwa pikali kabisa Lazarus Chakwera.
Naam. Naam, Ephraim, naona kuna changamoto kidogo ya mtandao, lakini kwa muhtasari tu kwa kile ambacho ameeleza, nimesikia Chakwera alienda mahakamani, lakini ombi lake hilo likatupiliwa mbali, hasa kutokana na kile ambacho alieleza.
Kwa nini Chakwera anataka kuzuia tume isitangaze matokeo? Lakini inaonekana amewasilisha ombi mahakamani na kutaka tume isitangaze kwanza matokeo.
Katika maisha unaweza ukaanza vizuri alafu ukamaliza vibaya. Kwanza ni haki yake kuweza kujaribu mbinu yoyote. Ni kama kwenye mpira tu, unaweza ukaona unakabwa sana ukaamua kukamata mpira ili kusogeza dakika kidogo. Lakini nilikuwa nadhani kwamba mimi huwa ni muumini sana wa kufuata utaratibu wa kisheria. Hata angetaka kwenda mahakamani, muda wake si upo. Unaiacha tume kuweza kufanya kazi yake, kwa sababu kwa kutaka kufanya hivyo Rais Chakwera amekuwa rais kwa muda wa miaka 5. Yeye ndiyo msimamizi mkuu wa sheria za Malawi. Na sheria za Malawi, sheria ya uchaguzi ya Malawi na katiba ya Malawi inasema tume ya uchaguzi katika kufanya kazi yake haitaingiliwa na chombo chochote, mtu yoyote, wala mamlaka yoyote. Kwa hivyo kuingiliwa kwa tafsiri hii maana yake ni kwa mfano wanapotaka kutangaza matokeo halafu waanze kuambiwa msitangaze matokeo, kwa sababu utaratibu wa kikatiba uliowekwa ni kwamba matokeo yanatangazwa, tume inakuwa imemaliza kazi yake, halafu mpira unahamia mahakamani. Kwa hiyo upenyo wa mahakamani upo. Kwa nini uwahi kwamba matokeo yasitangazwe? Yaani wewe unachozuia, kwa sababu kusema matokeo yasitangazwe unataka kuzuia uwazi juu ya nani ambaye ameshinda usijulikane.
Na tafsiri yake ni nini kwenda kabla kusema kwamba matokeo yasitangazwe?
Mimi naweza kusema kisiasa, hiyo ni tafsiri ya mtu ambaye amekabwa shingo. Amekabwa shingo katika muda huu wa siku 6 hivi, ukiacha zile siku 2 za mwanzo ambazo alikuwa na uhakika. Rais Chakwera na washabiki wake na wafuasi wake wameshajaribu mbinu kama 8. Wamejaribu kusema kwamba kura zimeibiwa, hilo waliona halifanyi kazi. Wakajaribu kusema kwamba matokeo haya mnaona Rais mstaafu Mutharika anaongoza, hii ni katika maeneo tu ambayo yeye huwa ni maarufu. Kuna maeneo ambayo Rais Chakwera anadai kwamba yeye ni maarufu, ambayo kwa rais wa nchi kwa kweli ni kidogo ni fedheha kusema kwamba kuna maeneo mimi ni maarufu. Yani rais wa nchi ambaye uko madarakani hivi leo, unataraji nini? Unataraji uwe una umaarufu ambao hauna visehemu sehemu. Kwa hivyo nadhani kwamba amesema kwamba kuna maeneo ambayo kwa mfano Dedza, ambako kwa kweli ndugu zake wengi ndio waliko. Yani rais amefikia kuanza kutegemea mahala ambako ndugu wa damu wapo, alafu na pembezoni mwa jiji la Lilongwe. Kwa hiyo hizi mimi naona kama ni sababu, na sababu hizi kwa kweli kisheria nadhani kwamba waache. Rafiki yetu Ephraim Banda pale amesema kwamba kwa kweli kwa leo sasa mchana ndio wanataraji kwamba tume iweze kutangaza. Na niwaambie tu wanaotutazama, tume haina namna isipokuwa kutangaza matokeo hivi leo.
Kutangaza leo.
Na mimi ningewashauri wasisubiri tena mpaka ifike usiku, kwa sababu moja ya sababu zimetolewa jana ni kwamba kwa kuwa ilikuwa usiku, basi usalama ulikuwa unaonekana kama ni wa mashaka kidogo.
Ephraim, Naam, pengine tujaribu tena kwake Ephraim. Banda, bila shaka unatupata na sasa matarajio kwa raia wa Malawi ni yapi wakisubiri tu saa kadhaa mpaka tume itangaze matokeo hayo?
Kwa dakika moja.
Banda
Wamalawi wengi ambao tumezungumza nao wanasema wanasubiri kusema kwamba matokeo haya yatangazwe, na wengi subira yao ni kusema kwamba waone kwamba tume ya uchaguzi inamtangaza Profesa Arthur Peter Mutharika kwa sababu matokeo ambayo wao wanahakiki na hakiki ambayo sisi kama waandishi wa habari tunaonesha kwenye tafiti zetu.
Ni sawasawa na hatu ya awali tumewahi kuyatoa, lakini pia tena ambacho naweza nikamaliza nacho hapa ni kusema kwamba
Naam, naona Banda kuna changamoto kidogo ya mawasiliano. Unaweza kama ukasogelea karibu kabisa na screen wakati unamalizia kwa dakika moja, wakati unatueleza. Unaweza ukasogea tena mbele. Ndio, karibu kwa kifupi.
Asante. Nasema kwamba leo tume ya uchaguzi lazima itangaze, wananchi wametulia, lakini kisheria kuna provision nyingine ambayo inaruhusu tume ya uchaguzi kuongezea siku 3 ndani ya zile siku 8 zile. Hiyo. Lakini sidhani kama tume hii ya uchaguzi hapa nchini Malawi inaweza ikafanya hivyo leo. Ina maana hii sasa wakifanya hivyo, tunaweza tukaona mengine kwa sababu wananchi wame.
Naam. Shukran sana Ephraim. Tunaomba radhi hapo mwisho, naona mawasiliano yakakatika, lakini kubwa ni kutangaziwa huko
Kabisa.
Kubwa ni kutangaza na amekumbusha pia kwamba katika mazingira yasiyo ya kawaida tume ya uchaguzi sheria imeiruhusu kuweza kuongeza siku 3 za mwisho.
Kibamba, kwa sekunde 30 kwa kumalizia.
Lakini drafters huwa tunaangalia kwenye sheria, huwa tunaangalia walioandaa sheria hiyo walikuwa wamedhamiria nini, na dhamira ilikuwa ni kwamba katika hali ambayo si ya kawaida sasa ni lazima waje waonyeshe hali si ya kawaida ndipo waweze kuongeza siku 3. Lakini leo mchana imani yangu inaniambia watapenda watangaze matokeo.
Na sisi kwa sababu tuko katika mchakato huo huo, naamini tuna mengi ya kujifunza pia.
Naamini tunaendelea kujifunza. Kujifunza ni kila siku.
Kabisa kabisa. Shukrani sana Mwalimu Deus Kibamba, mchambuzi wetu, tukizungumza naye kuhusiana na kinachoendelea Malawi sasa wakati wanasubiri saa kadhaa kutangaziwa matokeo ya mshindi wa kiti cha rais.
Asante sana.